Zetu mara kwa mara, toka mwaka juzi walikuja, mwaka jana wamekuja na leo tena wapo. Kwa inaonyesha hawa wako nyumbani, wala sio wageni tena, na tumekuwa tukifanya nao shughuli za kijamii mara nyingi. Kwa hiyo tunawakubali, wanatukubali. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mmojawapo ambaye anaweza akatoa utambulisho kwa wengine, au labda tunaweza tukatoa nafasi kila mmoja akajitambulisha ili tuweze kuwafahamu, pamoja na kwamba mmeshaandika katika kitabu chetu cha wageni. Karibuni sana. Jamani, mbele yenu ni mkuu wa shule Jangwani Sekondari, Mama Boke Nyaiburi. Naomba tu nimtambulishe ili baadaye tusimpe kazi hiyo.
Simpe kazi.
Yeye ndio mkuu wa shule, amefanya kazi yake vizuri.
Asante sana.
Nafikiri mnasikia mafanikio ya shule ya sekondari ya Jangwani inavyofanya, na chochote kizuri mnachosikia ni huyu, kisikia kibaya sio huyu, kwa sababu sio yeye amefanya hivyo.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo mama, tunashukuru sana kwa kuwapa nafasi ya kuja kukuona.
Klabu ya Young Africans, lakini ni ugeni mwenyeji kama alivyotanguliza kiongozi hapa. Jangwani imekuwa shule yetu rafiki, kila ambako tunapotaka kufanya jambo lolote huwa tunaiconsider Jangwani kama kipaumbele chetu namba moja. Kwa hiyo kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukasema tusiache kile kipaumbele chetu namba moja, basi tuwatembelee na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kama klabu ya Young Africans, tuje tushare na wadogo zetu hapa ili tupate pia baraka zao, kwa sababu hii klabu sasa hivi mama ipo kwenye michuano mikubwa ya kimataifa huko.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka dua za kila mmoja wetu kutuombea, kututakia kheri ili tuende tukawakilishe vizuri taifa letu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naitwa Ali Kamwe, ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Wenzangu huyu anaitwa Hodhan, ni dada wetu wa utawala Young Africans. Yule pale ni Zayana Abdul, ni mkuu wa masoko na mahusiano wa klabu ya Young Africans. Huyu hapa anaitwa Godlisten Anderson Chicharito, ni mkuu wa logistic kwenye klabu yetu. Wapiga picha unawaona, huyu ni Frank Pelumbe na yule ni Halfan. Hawa ni wapiga picha wa klabu ya Young Africans. Kwa sisi kwa idadi hii, kwa ukubwa yake, idadi ndogo, lakini kwa idadi hii tunaomba utupokee na utukaribishe tuweze kutimiza yale ambayo umetuleta.
Vile vile ina walimu 68. Kati ya wanafunzi 1245, 105 ni wana mahitaji maalum, na huwa tunachukua wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, ulemavu wa ngozi, viungo na ngozi. Kwa hiyo wapo wanafunzi wa hosteli takribani 358 na tunategemea kupokea tena kidato cha tano mwaka huu wanafunzi wa hosteli. Kwa hiyo ujio wenu, mimi nitangulize shukrani tu kwamba pamoja na shule nyingi zilizoko mkoa wa Dar es Salaam, mmechagua Jangwani shule rafiki kuja kuwapa zawadi au kushare chochote ambacho mnacho na hawa wanafunzi walioko hapa shuleni. Karibuni sana, nadhani watafurahi, wataona mmewajali, na hata hivyo mtachochea ari yao ya kusoma. Mtoto akiwa na furaha, hata ubongo unatulia. Kwa hiyo atasoma, atafaulu. Karibuni sana.